Mimi niliweza kupata taarifa, lakini niliwasiliana na wakuu wetu wa ulinzi na usalama na nikapata taarifa baadhi ya majeruhi wako hospitali. Niliweza kufika hapa na kuwapa pole, lakini pia niliweza kufika katika hospitali yetu ya Nguvu Kazi, ndipo hali halisi iliponifikia ya kumpigia kiongozi wetu mkuu wa kiwilaya ambaye ni mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Nikampa taarifa halisi, akasikitika sana, lakini pia akatoa ushirikiano kupitia kwa mganga wetu mkuu aweze kuwatibia majeruhi wote bure, waweze kupata huduma ya kwanza na wengine kuweza kwenda hospitali ya Amana, na tulifanya hivyo, baadhi ya wenzetu wako Amana.
Na ndugu zangu wanagogo, wanazingiziwa, wanachanika. Wazazi, kama kuna watu wana ndugu zao, wawe watoto zao ambao wanashiriki kwenye matukio kama haya, narudia tena, hatutawavumilia. Mtu anayeingia kwenye nyumba na kuanza kukata wenzake mapanga, anataka kuua. Hebu njoo kaka, si ndio unaona? Anaingia anataka, anakata panga. Wanapokamatwa hawa vijana ambao wanahusika kwenye matukio haya, tunakimbia haraka kwa mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa juu na kusema vijana, watoto wetu wanabambikiwa, naomba iwe marufuku. Walivyofanyiwa hawa, ungefanyiwa wewe usingefurahi. Manake huyu anayefanya hivi yuko lazi auwe, na sisi serikali hatuwezi kuvumilia. Na mimi naomba kupitia mkutano huu, nitafanya zoezi kwa dakika chache, tutaendesha kula hapa, ikiwezekana tuandike kwa siri majina, na mimi nitakusanya mimi mwenyewe. Haiwezekani. Tunataka watu wanapofanya kazi mchana, wakirudi nyumbani walale, wasinzie, kesho waamka asubuhi wakafanye kazi. Na ninasema wenye watoto ambao tutawabaini, marufuku kuja kwangu, ukifika nawe na kutia ndani. Maana yake unabariki, unaona ni sawa ndugu wa wengine au watoto wa wengine au waume wa wengine kufanyiwa unyama huo. Watu wako wakikuletea pesa au vitu vya wizi, wewe unafurahi. Watu wanaingia wanaharibu. Kuna nyumba nimeambiwa wameingia wakashindwa kuingia, wanavunja vunja vioo. Wamefika kwenye nyumba ya mtu wameshindwa kunani, wameanza kuvunja vioo vya gari. Halafu na mbaya zaidi, wapo mpaka akina dada. Dada anashirikiana na wahuni hao, anafika kwenye nyumba anapiga kelele, jamani nakabwa, jamani nakabwa. Watu watoke kumsaidia, alafu wanapotoka wahusika wanaingia kwenye nyumba za watu. Naye huyo tutamsaka mpaka tutamkamata. Lakini si hivyo tu, anwani za makazi tunataka tuondokane na mfumo ule wa zamani kwamba umetumiwa barua au umetumiwa mzigo, ni kwamba mpaka uende labda posta au ukafungue sanduku lako la barua. Tunataka uweze kuletewa taarifa mpaka nyumbani kwako. Kama ni ndugu yako anasafiri akishuka labda Magufuli stendi kule Mbezi, unaweza ukamwelekeza kwamba njoo mpaka Chanika. Ukifika Chanika, chukua bodaboda njoo mtaa fulani, nyumba namba fulani, atafika mpaka ulipo. Kwa hiyo inarahisisha swala zima la mawasiliano na upokeaji wa nini, wa taarifa. Taarifa nyingine yoyote utakayopewa, au kama kuna watu wengine watakuja kukupotosha, wanakuwa na kunyima haki yako ya msingi ya kupata taarifa. Kwenye nchi zingine za Afrika Mashariki, hata nchi ndogo kabisa kama Rwanda, tayari mfumo huo walishafanya. Sisi Tanzania tulichelewa. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, tushiriki wote kwa pamoja. Lakini zoezi hili la anwani za makazi ni maandalizi ya sensa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameitangaza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu Ambapo tutaenda kufanya sensa, tutahesabu wananchi wote na kaya. Lengo la kufanya sensa ni kuiwezesha serikali kufanya mipango yake kwa wananchi wake ya maendeleo bila kumsahau mwananchi yeyote, kwa sababu tunapopanga bajeti za maendeleo tunataka tujue kata ya Chanika, kata ya Zingiziwa ina wananchi wangapi. Tunahitaji tupeleke huduma za afya zinaenda kuhudumia wananchi wangapi. Tunataka tupeleke masoko, tunataka tupeleke kituo cha afya, tunataka tupeleke hospitali, tunataka tupeleke barabara. Tunaenda kuhudumia wananchi wangapi? Tusipofanya hivyo, tunajinyima zile fursa ambazo tungeweza kuzipata. Leo hii wilaya yetu ya Ilala ni kubwa sana, na hata wakati zinagawanywa wilaya zingine hazikugawanywa. Tunatamani huku Chanika na jimbo hili la Ukonga liwe wilaya, tuwe na halmashauri, tusogeze huduma karibu zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye matukio yote haya mawili, anwani za makazi na hili la sensa, tushiriki wote kwa pamoja. Sawa sawa. Asanteni sana.
Pia naomba ili swala kama vipi tugeeni wenyewe, tukikamata mwizi tumalize wenyewe. Nimemaliza. Na wewe.
Kwa ukitoka sasa kuna mambo mawili ukishatoka.
Alafu anapoingia sasa sio kama anaingia mmoja.
Wanakujeruhi na umewarahisishia, umewafungulia mlango.
Kuingia.
Wanachokifanya.
Sasa hebu fikiria, huyu ni mwizi ameshindwa kuingia, amevunja vunja vioo namna hii. Maana yake huyu kama angeingia, maana yake amejaribu kwenye mlango ameshindwa. Maana yake angeweza kuingia kwenye nyumba ya huyu, angeweza kumuua. Yaani mpaka anafika anafanya hivi.